Serikali kupitia Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi Kanda ya Magharibi kwa kushirikiana na Dawati la Elimu kwa Umma kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kigoma imewaasa vijana kutumia haki ya kidemokrasia ili kuchagua viongozi waadilifu wanaozingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora kwa maendeleo ya taifa. Hayo yamejiri leo Disemba 10, 2024 ikiwa ni siku ya maadhimisho ya haki za kibinadamu kitaifa, ambapo kwa mkoa wa Kigoma yamefanyika katika chuo cha Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kilichopo manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Kwa upande wake, afisa wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi Kanda ya Magharibi ndugu Fapara Mwiro ameeleza kuwa vijana wana nafasi kubwa ya kutumia haki yao ya uchaguzi kupata viongozi walio bora kwa maendeleo bora ya taifa.
Asante. Kwa jina naitwa Vupala Mwilo, ni ofisa kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi. Tumetokea ofisi ya Kanda Magharibi mkoa wa Tabora. Leo tarehe 10 mwezi wa 12 ndio siku ambayo tunasema ni siku ya maadili na haki za kibinadamu kitaifa. Kwa hiyo kwa mwaka 2024 siku hii ya maadili na haki za binadamu kitaifa imebeba kauli mbiu inasema, tumia haki ya kidemokrasia, chagua viongozi waadilifu wanaozingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo pale kikubwa tuna haki ya kidemokrasia, haki ya kuchagua viongozi waadilifu. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na wanafunzi, lengo hasa ili wanafunzi wafahamu umuhimu wa kupiga kura kwa maendeleo ya taifa lao. Na kupiga kura sio ili mradi tu unapiga kura, unapiga kura ukiwa na uhakika, unapiga kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi ambaye ni mwadilifu. Kwa sababu kiongozi mwadilifu ndio kiongozi ambaye tunategemea kwamba atakuwa na tija, ataleta ufanisi kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tunawakumbusha wanafunzi umuhimu wa kupiga kura kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Aidha, afisa huyo ameongeza kuwa madhara mengi hujitokeza ikiwa taifa litakuwa mikononi mwa viongozi wasiokuwa waadilifu na wanaovunja haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na nchi kukosa amani na utulivu.
Wananchi wengi wanakosa haki zao za msingi. Hilo jambo la kwanza. Alafu vile vile inafikia kipindi wananchi wanaweza kupoteza imani kwa serikali yao. Na viongozi wasipokuwa waadilifu, wakati mwingine inapelekea mwananchi anapopoteza imani ya serikali yao, mwananchi anaamua kuandamana au kuleta hali ya amani na utulivu ambayo inakuwa sio sahihi. Na vile vile viongozi wasipokuwa waadilifu, rasilimali za umma zinakuwa zinanufaisha watu wachache. Watu wengi wanakosa manufaa ya rasilimali za umma na watu wachache wananufaika nao, hasa wale ambao sio waadilifu wanakuwa wananufaika na rasilimali za umma, wakati wananchi walio wengi wanakuwa hawanufaiki na hizo rasilimali za umma. Kwa hiyo hayo ndio madhara ya kiongozi kutokuwa mwadilifu. Na dhara kubwa zaidi, kiongozi kutokuwa mwadilifu inarudisha nyuma maendeleo ya nchi, kwa sababu nchi inapanda mikakati yao, nchi inapanga mambo gani, sera za nchi zinatekelezwa vipi, lakini inapotokea kuna viongozi wanakuhamisha utekelezaji wa sera za nchi, kwa hiyo kiujumla maendeleo ya nchi yanakuwa ni hafifu. Kwa hiyo nchi inakuwa inashindwa kufikia ile dira ya maendeleo kwa taifa.
Naye mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kigoma ndugu Ibrahim Sadiki ameeleza kuhusu sheria za kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329 marejeo ya mwaka 2022 kuhusu namna rushwa ilivyogawanyika na adhabu zake, ikiwa ni moja ya ukosefu wa uadilifu kwa baadhi ya viongozi wa serikali na sekta binafsi.
Kwa jina naitwa Ibrahim Sadiki, ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU mkoa wa Kigoma. Leo katika maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu tunashirikiana pamoja na wenzetu wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi Kanda ya Magharibi ambao tumekuja kuadhimisha kilele hiki katika chuo cha TIA hapa, na lengo kubwa la kushirikiana ni kwamba kwa mujibu wa sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329 marejeo ya 2022 inatuelekeza kwamba rushwa imegawanyika katika adhabu za namna tatu katika utekelezwaji wake ama uchukuliwaji wa hatua. Kwanza, rushwa inatambulika kuwa ni kosa la jinai, lakini sambamba na hilo rushwa inahesabika kuwa ni kosa la uhujumu uchumi, lakini vile vile rushwa ni kosa la kimaadili. Kwa hivyo wakati wa utekelezaji wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa mtu atakayebainika na kuthibitika kwamba ameenenda kinyume na sheria hii na akawa anakosa na akawa ni sehemu ya utumishi wa umma, sheria inatuelekeza ndani ya kanuni zake kwamba ni lazima mtu huyu aweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu na mwajiri wake, Na kama anachukuliwa hatua za kinidhamu na mwajiri wake, maana yake ni kwamba anakwenda kuwajibishwa katika misingi ya kimaadili, kwa maana kwamba mtu huyu anakuwa ameenenda kinyume na maadili ya utumishi wake. Kwa hiyo tuko tunashirikiana, lengo ni kuendelea kutoa elimu kwa umma, kuwahamasisha jamii iweze kuelewa kwamba maadili ndiyo msingi mkuu wa viongozi kutekeleza majukumu yao. Tunapokuwa na viongozi wanaozingatia maadili, kimsingi tunaenda kuwa na taifa ambalo linatekeleza mipango yake kwa wakati, linatekeleza matumizi ya rasilimali kama ambavyo imepangwa na inakwenda kutumika kama ilivyokuwa imekusudiwa. Tunapokuwa na viongozi wachache ambao si waadilifu, wanashindwa kuzingatia misingi ya maadili ya taaluma pamoja na nyadhifa walizopewa, kimsingi tunakuwa tunarudisha nyuma juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaendelea kuwa na maendeleo, na vile vile mwisho wa siku wananchi wanakosa imani na serikali na kupelekea serikali kushindwa kutekeleza majukumu yake kama ambavyo imepaswa kutokana na viongozi wachache ambao wanaweza wakakosa uadilifu.
Aidha, kwa upande wa wanafunzi wa chuo hicho walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hapo, kwa upande wa mmomonyoko wa maadili upande wa vijana unatokana wapi? Unakuta sisi vijana wengi tunatoka majumbani kwetu tukiwa na maadili fulani, maadili ya mzazi, maadili ya dini. Tunapofika katika mchanganyiko wa watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, ndipo tunapopata mmomonyoko. Mfano, mimi nakuja shule nimefundishwa kwamba kila Jumapili unatakiwa usali, unapoambiwa kitu na mkubwa unafanya, unapoambiwa kitu na uongozi wa shule unafanya. Lakini ninapokutana na wengine ambao hawajalelewa kwenye maadili yale, wanatupelekea vijana wengi kupotea.
Majina yangu naitwa Malunga Deus Malunga. Majina yangu naitwa Malunga Deus Malunga, rais wa serikali ya wanafunzi TIA, TIASO 2020 2025. Umuhimu wa hili kongamano kwenye maadili kwa vijana, cha kwanza, sisi kama vijana wa Tanzania ndio vijana tunaoangaliwa kuwa viongozi wa baadaye. Vijana tulikuwa tuna maadili yaliyo bora, tunatengeneza taifa lenye maadili kwa kizazi chetu na kizazi kijacho. Hili kongamano kwa hapa chuoni litakuwa na faida nyingi sana, kwa maana litawafanya vijana wajitambue wao ni akina nani, wapo maeneo ya chuo kwa sababu gani, na baada ya kutoka hapa chuo wataenda sehemu gani. Mfano, mimi hapa ni rais wa serikali ya wanafunzi TIA, ambao tunaamini kwamba serikali za wanafunzi ndio zinatumika kama malezi ya viongozi wa baadaye.
Kutoka hapa Taasisi ya Uhasibu Tanzania katika Manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, mimi ni Leonia Fidersi wa UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.